Alafu mwakani eti aende Singida, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona, lazima Simba tuilinde na lazima Simba ilindwe ili msimu ujao aende kimataifa. Ikitokea hata bahati mbaya Yanga akatoka, Simba tunaweza kushiriki kama kawaida. Kwa hiyo maana Simba tena hapa bodi ya ligi inachoangalia ni kimataifa, kwamba Simba wapo kimataifa. Hata kwa kata pointi 15. Umeona, msimu ujao aende Yanga peke yake, aende Yanga na Azam. Yanga ndio atatuwakilisha, lakini nguvu yake itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo maana yake bodi ya ligi kuna haja ya kujitathmini sana juu ya maamuzi yao na pia na jinsi ligi wanavyoiendesha.
Na kuna mashabiki wengi ambao wametoka mikoani na maeneo mbalimbali ambao waliweza kukata tiketi zao. Unadhani wanafaa warudishiwe zile gharama zao ama hizo tiketi wazitunze kwa sababu ya mechi inayofuata?
Bodi ya ligi bado haijatoa mechi ijayo. Sawa, kama mechi ipo watatumia tiketi zile zile. Kama mechi itakanseliwa sasa ndio watasema kuanzia yani baada ya masaa 24 kila moja hela yake, sababu wamenunua kutumia mtandao. Kwa hiyo mtandao hauwezi kuiba hela. Itakaa tu, utapata process yake, utashangaa yako imerudi, 20,000 yako imerudi, 30,000 yako imerudi, 5,000 yako imerudi, 10,000 yako imerudi. Umeona? Haiwezi mtandao haili hela mtu. Hiyo kwa sababu akisema kuwa mchezo upo labda mwezi wa 3 tarehe 20, mwezi wa 4 tarehe 1, tarehe 4, tiketi ile utaitumia tena hiyo hiyo. Ni kitu chepesi kabisa. Lakini kikubwa zaidi ninachosema, huu mwezi mtukufu tuongee ukweli. Shabiki wa Simba tunaipenda Simba na ni kweli tunapenda kuiongelea Simba kwa mazuri na mabaya, kwa kujenga, umeona, imani tusonge mbele. Simba wametufedhehesha. Sisemi kwa sababu shabiki wa Simba, hapana. Muda mwingine hata mwanao akikosea una haki ya kumwadhibu. Mimi shabiki wa Simba nina mamlaka kuongea ukweli wote kwamba Simba wametufedhehesha mashabiki wao. Tulikuwa tunahitaji burudani. Hata tungecheza pungufu wa 8 uwanjani tungerizika nayo hivyo. Sisi Simba tunaipenda hivyo hivyo kwa mazuri na mabaya yake.
Hata kama mngefungwa 10.
Hata tungefungwa, tumefungwa na ngapi na Yanga? Mechi ya 5-1, 5-1. Mimi natoka uwanjani nalia, lakini bado naipenda Simba. Tunafungwa na Kagera, Kennedy Juma anajifunga msimu uliopita. Watu ondoka uwanjani tunalia, hatujashika nafasi ya pili tena, tunashika nafasi ya tatu. Tulilia, lakini bado tunashangilia Simba. Simba inakufa leo, matumaini yanakuja kesho. Na hata saa hizi kocha wetu Aisha sema tunatengeneza timu. Kwa hiyo si hata tungefungwa 10 na Yanga, still bado ingekuwa ni Simba isingeandika jina.
Inamaanisha Simba Sports Club wakati inatengeneza timu haiwezi cheza hata na Yanga, wanakimbia.
Hiyo ingia ni fedhea. Kukimbia mechi ni fedhea, inakuchafua leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa tena. Sasa saa hizi hata bodi ya ligi wakaja wakapanga mechi tena. Ayo ukaja ukafungwa tena utasemaje?